Mimi kwa jina naitwa Mrisho Isa Bilali, ni mwenyekiti wa taasisi ya UWAMIDA. Taasisi ya UWAMIDA inaratibu magulio na kusimamia magulio ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Taasisi yetu kiukweli tunaiendesha kwa kipindi kigumu, kwa wakati mgumu, kwa sababu hatuna ushirikiano wa serikali na serikali imekuwa kama wametutupa. Kwa sababu leo hii kuna utofauti wa wamachinga na sisi watu wa magulio, kwamba leo hii naomba kama nikiwa mwenyekiti wa taasisi ya UWAMIDA kwamba serikali itambue au kupitia vyombo vya habari vitambue kuwa sisi taasisi ya UWAMIDA ambayo inasimamia magulio iko tofauti na wamachinga ambao wako kwenye masoko. Sisi ni taasisi ambayo inajisimamia au inajiendesha yenyewe kwa usajili wetu na katiba yetu jinsi inavyosema. Kwa hiyo kupitia hili, nyinyi waandishi wa habari na serikali watambue kwamba sisi taasisi ya UWAMIDA inajitegemea, tuko tofauti na wamachinga. Kama serikali walikuwa wanajua kwamba wanapoyaona magulio yetu kwamba sisi tuko pamoja na machinga ni tofauti. Sisi ni taasisi ambayo inajitegemea na inajiendesha yenyewe. Kupitia hili, waandishi wa habari, niwaombe swala hili, tunaomba mtusaidie kulifikisha kwa viongozi wa serikali, hususani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla atusaidie au tuonane naye ana kwa ana ili atutambue kwamba hii ni taasisi ambayo inajitegemea na inajiendesha yenyewe, ili tumuelezee kero zetu, tumuelezee shida zetu, yeye akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ajue jinsi gani ya kutusaidia sisi taasisi ya UWAMIDA ambayo tunasimamia magulio mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli tuna wakati mgumu sana kusimamia haya magulio. Tuna wafanyabiashara wengi, tuna magulio mengi, mpaka hivi tunaposema kwamba sehemu zote ambazo tunazo sisi hatuna eneo hata moja ambalo serikali sisi wametupa kulifanyia kazi. Ni maeneo ambayo tunayafanyia kazi, ni maeneo ambayo tumeyatafuta sisi kama sisi na tunafanya kazi kiugumu. Usafirishaji wetu wenye mizigo inakuwa ni shida, magari tuliokuwa nayo ni machakavu. Ikiwa manispaa zote ambazo zimetuzunguka zinachukua mapato kwenye magulio yetu, lakini wameshindwa kutusaidia au kutupa hata magari ya mkopo kutusaidia sisi yajiendeshe kusomba mizigo yetu kutoka gulio hili kwenda gulio lingine. Kwa hiyo kupitia hili, waandishi wa habari, tumewashukuru sana kwa kutufuata kwenye ofisi yetu au makao makuu yetu ya taasisi ya UWAMIDA ili habari hizi muzifikishe sehemu husika tuweze kusaidiwa. Ndugu waandishi wa habari, tupo kwenye kipindi kigumu sana toka taasisi yetu tumeisajili. Hatuna vyanzo vyovyote vya pesa. Mtaji wetu sisi wa kwanza katika taasisi yetu ya UWAMIDA ni wanachama. Lakini wanachama tuliokuwa nao bado ulipaji wa ada umekuwa dhaifu, na kipato cha pili ilikuwa sisi kukusanya mapato kwenye magulio yetu ya UWAMIDA ambayo tunayasimamia. Lakini mapato yale, magulio yale yote manispaa zote wametunyang'anya na wao ndio wanachukua mapato, lakini uchukuaji wao wa mapato wameshindwa kutusaidia sisi kwa njia ya aina yoyote, kutusaidia sisi kama ni watu wa UWAMIDA ambao tunasimamia magulio. Wao wanachukua mapato na kuondoka, sisi tunajiendesha sisi kwa wakati mgumu sana, kiasi kwamba mpaka hivi tunapoongea hatuna ushirikiano wowote sisi na manispaa. Ni mpaka wao wakishajua kwamba kuna soko ambalo la manispaa limefunguliwa linalegalega, wanataka lile soko lichangamuke, ndio wanatutafuta sisi watu wa UWAMIDA, tunaenda kufungua gulio, tunalichangamsha soko lao, tunaendelea na shughuli. Lakini UWAMIDA tunaendesha taasisi yetu kwa kipindi kigumu sana na kwa wakati mgumu.
Mapato yanakusanywa na manispaa katika magulio yote ambayo yako wilaya za Dar es Salaam, kwa sababu tuna magulio katika wilaya karibia zote. Lakini katika mapato yanayokusanywa hakuna asilimia yoyote ambayo inarudi kwenye taasisi yetu ya UWAMIDA. Pamoja na kufanya mazungumzo, lakini manispaa husika zinatoa majibu kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu pesa inaingia serikalini na inakusanywa kwa mashine. Lakini sisi kama UWAMIDA, kwa sababu ni jamii na tunajishughulisha na mapato wanayokusanya wanachukua kwetu, tulikuwa tunadhani ni haki kabisa sisi tukapata asilimia katika yale mapato wanayokusanya ili tuweze kujiendesha. Kero ya pili, katika hizo hizo au katika hayo hayo makusanyo, wanakusanya makusanyo na wanafanya usafi katika maeneo ambayo tunafanya magulio, lakini kuna wakati taka huwa zinakaa mpaka mwezi baadhi ya magulio, na tunaopigiwa simu ni sisi, sio manispaa. Yaani wale wakazi wa maeneo husika wakiwemo viongozi wa serikali ya mtaa wanatupigia simu sisi viongozi Wa wafanyabiashara wa magulio kwamba jamani, taka zenu bado zipo kwa muda kadhaa, mnatakiwa mziondoe. Kwa hiyo tunaomba katika ukusanyaji wao wa mapato wawe wanatoa taka kwa wakati ili tuepukane na hii kero. Na pili, hili jambo la asilimia ni lazima waliangalie, japo hatuwezi tukailazimisha serikali, tunaiomba. Usafiri wa usafirishaji wa hii mizigo unasumbua sana. Na ninapozungumzia usafiri maanake ni kwamba anaenda kwenye mikopo. Taasisi hii ni kubwa, tunamiliki wafanyabiashara wengi sana. Nadhani serikali ikitutizama haiwezi kupata wasiwasi kwamba hata ikitukopesha magari ya kusafirisha mizigo yetu kwamba tutashindwa kulipa. Sio kweli. Sisi ni walipaji wazuri. Kwa hiyo serikali itutizame kwa jicho la pili kwamba sisi tunahitaji msaada, tunahitaji watuletee taasisi za kifedha, sio tu kutukopesha magari kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya wajasiriamali wetu, pia wawakopeshe wajasiriamali wetu. Hawa watu wanakopesheka, wasione kwa sababu wanapanga chini, wanatandika virago, wakaona tukiwakopesha watu watakimbia na hela zetu. Hawa watu wanakopesheka, tunaomba watuletee taasisi za kifedha zije kuwakopesha hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasimamia kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mfanyabiashara mdogo akopeshwe, atoke kwenye ile hali ya kuwa mfanyabiashara mdogo awe mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo zile kauli au ile mikopo na sisi tunahitaji, na sisi tunahitaji kuinuka, hatutaki tuwe hivi kila siku. Na nazungumza hili kwa uchungu zaidi kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam, matabaka tofauti, mpaka wafanyakazi, wakipata madhara au wakiondolewa makazini, sehemu ya kwanza kukimbilia ni mnadani. Tunapokea watu wengi sana, iwe wametoka makazini, wengine bado wako makazini, lakini wana miradi yao humu na wana watu wao ambao wanawasaidia kuzifanya hizo biashara. Kwa hiyo niiombe serikali isione kwamba hii sekta kama ni sekta fulani ya hali ya chini sana. Hii ni sekta nzuri na watu wanaiendesha, wanaendesha familia zao, wanasomesha kupitia sekta ya minada.